Misingi mikubwa ya askari yoyote inaeleweka na ninaamini kabisa kwamba yote ni sawa. Kwanza kabisa lazima askari uwe na nidhamu, nidhamu ya hali ya juu, lakini pia uaminifu, uwe mwaminifu. Nimezungumza hapo kwa sababu dhamana ambayo umekabidhiwa au utakabidhiwa baada ya kuendelea sasa ni kubwa, lakini pia lazima uwe mweledi wa kufanya kazi. Ndio maana kuna mafunzo haya. Mambo hayo ni muhimu: nidhamu, uaminifu, ueledi, lakini pia uwe hodari kwenye kazi ambayo umeshapewa sasa kuanza kufanya kazi. Wamezungumza hapa wadau wengine kwamba dhamana ni kubwa, kuhifadhi mazingira, kuhifadhi mazingira na mambo yake yote ni jambo zito. Kukabiliana na katika kuhifadhi mazingira mambo ni mengi na mnafahamu, majangili, uharibifu mwingine upo mwingi, na wewe ndio unakabidhiwa kwa ajili ya kufanya shughuli hii.
Lengo letu hapo CCA sio maneno mengi sana, kuomba ushirikiano na ujirani mwema. Tunza kabisa na ifanyie kazi ya uhifadhi. Tumesimamisha, tumekwamisha kitu kingine kidogo tu, tumeshift gears. Kwa hiyo tunaanza safari ya uhifadhi unaongozwa na wananchi. Ndio lengo letu kubwa kubwa sana hapo CCA kwa sasa hivi. Mimi nawashukuru sana kwa muda wenu, nawashukuru sana kwa ujirani mwema, nawashukuru sana kwa safari hii ya uhifadhi. Sio kazi ya mtu mmoja tu, ni kazi yetu wote.
Mafunzo haya ni ya siku 14 ambayo leo yamezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Babati, ambayo yatawafundisha ukakamavu, yatawafundisha nidhamu ya kazi, yatawafundisha jinsi gani ya kujilinda au kulinda ushoroba wetu wa Kwakuchinja ambao umeanzishwa na vijiji 10. Umeona katika uzinduzi huu tumeweza kukusanya wenyeviti wa vijiji, madiwani pamoja na watendaji wa serikali. Yote ni katika kuonyesha jinsi gani tumeungana katika kulinda na kutunza maliasili yetu kwa kushirikiana na mradi wa Tuhifadhi Maliasili kwa kupitia mradi wa USAID. Tunaishukuru sana serikali ya Marekani kwa kutupatia fedha za kuimplement mradi huu ambao inaenda kuwezesha vijana wetu ambao watashiriki kwenye ulinzi na utunzaji maliasili, ambao kwa mahali hapa tumepewa eneo hili na watu wa Mweka ambapo tunafanya mafunzo haya ndani ya siku 14, na ninaamini yatajenga uwezo na yatatuimarisha katika ulinzi hasa ushoroba huu wa Kwakuchinja. Wataweza kukabiliana na kulinda maliasili haya kwa sababu ni vijana ambao tayari wamepitia Jeshi la Kujenga Taifa na wana mafunzo ambayo wanaendelea kuyapata jinsi ya kuweza kulinda, na ninaamini wataleta tija katika eneo hili la Kwakuchinja kwa sababu wanakwenda kukutana na senior officers ambao wako TAWA District Office, ambapo watakuwa wanawapa uwezo wa kuwasaidia jinsi gani ya kukabiliana na ujangili na maeneo yanayotuzunguka. Tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja kama taasisi mbalimbali ili tuweze kushirikiana na kufanya nguvu ya pamoja katika kulinda rasilimali yetu kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine mbalimbali ambao wanatuzunguka. Tuunganishe nguvu zetu ili tuweze kuweka tija katika ulinzi na maliasili ya maeneo yetu yanayotuzunguka.
Naamini kwamba kwa sababu vijana ni wenye nguvu na wana uwezo na wataalamu waliokuja wamejipanga, watatoka hapa watakwenda kwa chachu na wataleta ufanisi mkubwa kuonyesha kwamba rasilimali ya wanyamapori si tu kwa kata hizi tatu, lakini kwa taifa kwa ujumla inaenda kuwa na mafanikio na tija kubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya mafunzo watu watapata uwezo wa kwenda kusimamia hifadhi hiyo ambayo imeanzishwa kwa vijiji 10 kwa lengo la kuwashirikisha wananchi kufanya hifadhi na kulinda maeneo yao.
Tumepata elimu juu ya hifadhi ya wanyamapori, kwa hiyo tunaelewa viumbe hai wana umuhimu gani katika eneo hili. Kwa hiyo tumejitolea kwa ajili ya kulinda na kuhakikisha kwamba tunafurahia wanyamapori katika eneo hili na viumbe na generation zingine zinazokuja. Tunaenda kudhibiti ujangili kwa kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa uhifadhi wa wanyamapori, sababu tunavutia wawekezaji, wawekezaji wanakuja kuwekeza hapa, vijana wanapata ajira na vijiji vinapata mapato kwa ajili ya kuendeleza zile social demands.
Pamoja na mengine haya ya kihifadhi, ujanja porini, kudhibiti wanyamapori waharibifu na wakali. Hiyo ndio lengo kubwa ambalo tunatakiwa hawa vijana sasa. Mimi sitegemei mwenyekiti anakuita kuhusu tembo kijijini kwake, unachukua masaa ku respond. Nadhani mheshimiwa mwenyekiti, tutaenda kudili na hawa ambao watakuwa wazembe. Ndio maana mimi nashukuru uwepo wa wenyeviti hapa, angalau nao watoe na saa zao kwamba sasa tuliwakubali kule kijijini, mje huku, mje mtusaidie kuhusu wanyamapori waharibifu na wakali, kwa sababu tumekubali kutoa.
Au Chem Chem kama wawezeshaji wanaowezesha. Pia naamini ya kwamba vijana hawa wanapojengewa uwezo, ukweli naamini ya kwamba sasa zoezi la usimamizi rasilimali eneo letu itakuwa salama. Na niseme tu kwamba swala hili la elimu limekuja wakati mwafaka, kwa sababu unajua unapomchagua au unapokuwa na maaskari ambao hawana elimu juu ya usimamizi rasilimali inakuwa ni shida. Kwa hiyo kweli mimi naona kwamba ni eneo ambalo ni hatua moja ambayo tumepiga kama jamii. Watakuwa na hamasa kwa sababu tayari jamii hata wao wenyewe, maana wanatokana na jamii, wameshaona umuhimu wa eneo letu la WMA hii. Wananchi leo hii kupitia eneo hili, pori hili, wananufaika kwa sababu mwananchi sasa hivi hatujafikia wananchi moja moja, lakini kwa sasa hivi kama shughuli za kijamii hakuna michango inayotolewa na wananchi. Kwa hiyo kwa kweli naamini ya kwamba wanajua manufaa na umuhimu wa kuwepo kwa hifadhi.